Basi tunaanza patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada anaitwa Joan. Anasema eti alikosana na huyu
Dismas.
ndugu anaitwa Dismas Na wamekaa kwa ndoa kwa miaka miwili Na wako na mtoto mmoja na walikosana na bwanake 2019 kwa sababu yeye anatembea tembea.
Mm. Ndoa 2 years. Mm. 2019. Mm.
Acha tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Hello Joan,
Yes.
habari gani?
Poa tu.
Uko mahali unaweza ongea?
Ati?
Uko mahali unaweza ongea kwa sauti?
Eh.
Na uzime radio kwa sababu nasikia echo. Zima radio hapo nyuma.
Sawa, nazima.
Chap chap kwa sababu time inaenda. Chap chap.
Nimezima.
Ushazima eh?
Eh.
Tumeona SMS yako unasema ulikosana na bwanako 2019 na unataka kurudiana na yeye.
Yes. Yes.
Kwani umepata habari kwamba ameacha kuanyaanya?
Hapana, ndo nataka niambie.
Unataka kuambie hizo miaka zote mlikosana last year. Kwa hivyo ni one year. Amekuwa amejaribu kutafuta tangu muachane.
Hapana, ilikuwa tu mara moja.
Mara kwa nini simu yako iko na echo? Umewasha radio?
Hapana.
Na kwa nini nasikia echo? Umeweka speakerphone
Uh-uh.
na headphone?
Uh-uh.
Hebu basi toka mahali hakuna kelele kwa sababu tunasikia echo ninasumbua.
Mm.
Songa chap chap mrembo, time inaenda ili tumalize hii kesi yako. Enda mahali hakuna kelele.
Sawa, nimesonga.
Ushasonga?
Nimeenda. Mm.
Sasa unasema unataka kujua kama bado anakuhitaji.
Eh.
Okay, na unasema alikutafuta tu mara moja na kaacha.
Mm.
Okay, na mbona hujampigia simu?
Ati?
Nimekuuliza mbona hujampigia simu?
Nilikuwa ndo najipanga.
Ati?
Nilikuwa ndo napanga kupika.
Ndio unapaka kupiga na umeleta hapa patanisho kabla kumpigia simu.
Mm.
Kwa nini?
Nataka kujua kama bado ananipenda.
Ndio maana nakuuliza mbona kumpigia simu kama unataka kujua kama bado anakupenda. Mrembo, jibu swali. Nimekuuliza mbona hujampigia simu, umeleta tu patanisho directly.
Ah, ni nini? Nilikuwa sina namba.
Hauna namba na umetupatia namba yake pale, na actually umetupatia namba mbili. We mrembo, uko serious? Unajua hapa ni patanisho eh?
Niko serious.
Ikiwa mtu mmekosana mtu mwaka moja na unataka kujua mambo yake, ungempigia simu directly
Kupigia nyinyi, eh?
Eti
Kuwa call nyinyi.
kupigia huyo jamaa wako huyo bwana anaitwa nani?
Dismas.
Dismas.
Mm.
Unamaanisha nini?
Nilimcall tukaongea.
Akasema nini?
Nini alinyamaza tu.
Kwa hivyo ndio maana ukaleta sisi tuweze kumpigia.
Ah.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tujaribu kumpigia. Unajua umekosana na mtu ukapotea mwaka moja, badala kumpigia kujua hali yake unatuletea hapa kesi, inakuwa ni kesi ingine. Unajua bwana Mletu, tulisema tunafaa kukagua hizi kesi tuone za magistrate na za lower court na za Supreme Court, kwa sababu hii kesi si ya
Mm. Lower courts. Isi ya Supreme.
Hii si ya Supreme Court jamani. Sasa mnatufanyia kazi inakuwa ngumu hapa
Please enter your complete PIN number.
Na mrembo namuuliza kwa nini kumpigia, anasema Okay. Hawa wanajua vile tuna mambo mengi hapa.
I say, afadhali ya tajiri jana.
Ile ya tajiri ile ni kesi ya Supreme Court.
Ile ilikuwa ni Supreme. Yes.
Sasa hii mrembo, kama unatamani ex boyfriend, mpigie, mwambie babe, I miss you. Eh? Sasa umeleta kesi kama hii hapa eh?
Eh.
Na hii airtime inalipiwa eh?
Hmm?
Hello.
Hey, Dismas, habari gani?
Yes.
Ni mbaya.
Kuna mrembo mlikosana na yeye last year.
Eh.
Anasema anakutamani sana, anataka kurudi.
Nani huyo?
Anaitwa Joanna.
Josephat.
Joan Angila, unamjua?
Namjua tena vizuri.
Yuko hapa anataka kurudi. Joan.
Yes.
Ongea na Dismas.
Hello.
Hello.
Mambo. Habari ya kuamka. Hello.
Hello.
Unanisikia?
Ulitaka aje?
Mimi nilikuwa bado nakupenda, alafu that's why nimekupeleka kwa redio Jambo, nataka turudiane.
Mimi si nilikukataza.
Kwa nini sasa?
Eh?
Unajua mimi bado nakupenda.
Mimi nilikukataza. Sikutaki.
Kwa nini? Kwa nini sasa?
Eh?
Kwa nini?
Wewe mwenyewe ulikuwa unasumbua.
Nilikuwa nasumbua aje?
Hiyo ndio maana nilikuacha.
Kwani umepata mwingine?
Hata sijaoa.
Na mbona unaniambia hivyo?
Eh?
Mbona unaniambia hivyo?
Wewe mwenyewe ulinipea hasira.
Sawa tu basi.
Eh.
Sawa.
Sasa umeamua aje?
Na utanitafuta.
Eh?
Utanitafuta.
Mimi sitakutafuta. Na mbona umepeleka kile jambo?
Nimetaka wanisaidie.
Wakusaidia aje?
Warudishe mahusiano kati yangu na wewe.
Wacha nifikirie nitakupea jibu.
We, ngojeni kidogo, unajua mnanichekesha sana.
Sawa.
We, Joan na nani? Na Dismas. We, Dismas.
Yes.
Unasema tu mrembo alikusumbua mkaachana, eh?
Eh.
Sasa amerudi ukamwambia umtaki, lakini sasa tena unasema akupatie muda ufikirie.
Eh.
What is going on? Mnapendana, mnataka mrudiane ama nini, ama mnachezeana?
Huyo mrembo tulikuwa tunapendana.
Eh. Uh-huh.
Tulikuwa tunapendana.
Mm.
Na yeye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao.
Mm.
Alibeba kila kitu, sufuria,
Mhm.
akaenda.
Mhm.
Sasa mimi kutoka kazi kufika kwa nyumba naona tu kiwanja peke yake.
Mm. Alafu
Wewe unadanganya.
Nikaulizia majirani, wakaniambia ati gari ilikuja hapa ikabeba vitu.
mm. Mm.
Sasa nikanyamaza wiki moja, yakaanza kunipigia simu.
Mm. Mhm.
Mimi nikamwambia sitaki ujinga yako.
Mhm.
Eh.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo ndio maana amepeleka katika jambo.
Okay, ilikuwa ni last year, eh?
Eh.
Kwa hivyo kutoka last year vile alibeba vitu zake akaenda, haujai mtafuta.
Sijai shughulika juu nimejaribu sana, amefunga simu.
Mm. Oh, alikuwa amekufungia simu.
Eh.
Okay. Na okay, wacha niongee Joanna.
Yes.
Wewe ulisema ulitoka kwa hii nyumba kwa sababu huyu jamaa alikuwa muhanyaji, eh?
Alikuwa anahanya sana.
Ukaamua kuenda.
Nikaamua kuenda, nilikataa.
Sasa baada ya mwaka moja ni nini imekufanya unataka kurudi? Kwa sababu huenda labda bado ni mwanyaji tu.
Unajua kuna venye nililala nikamuota.
Mm.
Nililala nikaota niko na yeye.
Ulilala ukaota uko na yeye.
That's why nikaamua that's why nataka kurudiana na yeye.
Hii ndoto uliota lini? Ilikuwa lini?
Niliota jana.
Jana. Ulimwona ndoto akiwa anafanya nini?
Nilimuona tumelala na yeye pamoja.
Mmekaa na yeye mmelala. Haya, Dismas.
Yes.
Huyu mrembo alikuona kwa ndoto jana.
Yeah.
Akaona mmelala. Sasa anataka kurudi, unamwambia nini?
Wacha nifikirie.
Ufikirie.
Nifikirie nampigia simu tuongee.
Utampigia simu muongee.
Tutaongea.
Haya. Kwa hivyo Joanna amesema atakupigia simu muongee.
Yes.
Hiyo ni sawa?
Sawa, acha ningoje nione.
Lakini nini muongee haraka kabla wote tena, labda mnaweza wote mmeachana. Unajua hii mambo jana umeota mko na yeye, leo unaweza ota mmeachana tena. Kwa hivyo muweze unataka mrudiane.
Hapana, sitaki.
Okay. Haya, wacha nimalize hii kesi. Maneno ya mwisho Joanna, ambayo ungependa kuambia Dismas tafadhali?
Mi nampenda tu kaa sana.
Mwambie, muongee na yeye, sio mimi, ongea na yeye. Mwambie Dismas ni hivi na hivi na hivi.
Hello.
Hello.
Si unajua mimi nilikuwa nakupenda.
Kunipenda sijakataa, ulikuwa unanipenda, lakini mambo yenye ulinifanyia haikuwa yananipendeza moyoni.
Yaliyopita si ndio, acha tugange yajayo.
Sawa.
Sawa.
Enda kupigia simu tuongee.
Haya, Dismas, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia anaitwa nani? Joan.
Maneno yangu ya mwisho nataka kuambia Joan hivi. Joan, nilikuwa nakupenda, but wewe mwenyewe ukanisumbua kwa ndoa na nikakasirika, hadi kwa leo bado nakasirika.
Hapana, usikasirike. Usikasirike.
Na ninakuomba ukirudi ukuwe tu vile ulikuwa mwanzo.
Sawa, nitakuwa hivyo.
Sawa?
Nitakupenda na sitakuacha.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa mshakubali mnarudiana hata kabla bwana nani Dismas afikirie. Mshaamua mnarudiana sasa.
Nimeamua.
Anaongea na Dismas. Dismas, umeamua unarudiana na Joan?
Nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Okay. Haya, mpigie simu basi.
Sawa.
Asante sana. Ai. Vijana jamani. Eti sasa ni hivyo tu wamerudiana.
Ni hivyo. Mimi nakwambia hii generation hii.
Hii generation ya sasa.
Ai, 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 ai.
22 na huyu jamaa ni 27.
27, yes. Huh?
Hivyo hivyo tu.
Just a joke.
Na waliachana last year.
Yes.
Nimesahau kuambia waende VCT kwanza.
Eh?
Ni muhimu.
Ni muhimu sana.
Waweze kupimwa kabla waamue kurudiana. They sound like jokers but at the same time unaona ni kama walikuwa serious tena, inashangaza.
They are serious.
But anyway, mi nilikuwa nishajua hii ni kesi ya magistrate, Hii si kesi ya Supreme Court.
Ulisema ulikuwa ushajua.
Nilikuwa nishaipima kutoka mwanzo. Kwa hivyo nawatakia kila laheri, waende waongee, kisha waende wapimwe na warudiane. Huyo mrembo inaonekana kuna mambo ana miss sana kutoka kwa huyu bwana Dismas, si ndio?
Si amemuota.
Amemuota. Ukiona mtu amekuota, ati wakiwa
Patanisho.